Majirani zangu mpo? Hii ni review ya mitoko na sare za wageni pamoja na familia walioshiriki kwenye harusi ya kitamaduni ya Juma Jux pamoja na Priscilla. Hii ni part 2, so please go check part 1 ambayo ni review ya outfit za Juma Jux pamoja na Priscilla only. Hii sherehe imepambwa na rangi bana, na hizi ndo rangi husika za kwenye hii sherehe. Tukianza na kadi ambayo imetolewa kwa rangi ya gold, then ukumbi ambao umepambwa kwa rangi ya orange, gold, green, white. Then keki yao yenye theme ya utamaduni. Kila ngazi ina theme tofauti kuanzia juu mpaka chini. Keki hii wakikata wanaendana nayo based on mavazi yao. Haya majirani, tunaanza na sare ya kwanza, hot pink. Viwalo vilivyopatikana kwenye hii sare ya Team Bride ni vya moto kama hii rangi. Hawa bridesmaids ndani ya Pink Perfection wamekuja soft, sweet and slaying. Hawa ndiyo definition ya pretty in pink, lakini attitude ni power in unity. Hawa bridesmaids nguo zao zinasema hatupendi kumpita bride but tuko karibu, lazima tufanye bride awe na spotlight. Ndo mionekano yao wakiwa pamoja na bride, this is how they look. Haya groomsmen hawa hapa wakiwa wamevaa pink with combination ya black kwenye accessories pamoja na viatu. Wa kwanza ni Jinako, then we have Billnass and then we have Ommy Dimpoz ambaye ya kwake ina utofauti kidogo, maana ina cream pembeni and the fabric is a little bit glittery, lakini amevaa na viatu vyeusi, accessory nyeusi. And then we have Diamond Platnumz, kofia yake ina swaga nzuri, lakini kwenye accessories yeye ameopt for pink accessories pamoja na cheni yake ya silver. Mlokuwa na ya moyoni kuhusiana na groomsmen kuvaa rangi ya pinki, Diamond na Ommy Dimpoz wamewajibu, wasikilizeni.
Mapinki tunaingia. Na matilio ya Tanzania tatubeba mgongoni. Aya, tatubeba mgongoni.
Aya, tutafanyeje jamani?
Toto ni mwendo wa mapinki.
Ndio tumewaambia takiwa tuvae hivyo kwa mujibu wa kamati ya upande wa muziki. Jamaa, sasa tuje kitofauti, tutakiuka harusi ya watu.
Nini tuacheni na mapinki yetu. Tatubeba mgongoni. Aya.
Okay, let's be positive and jokes aside, hawa sio groomsmen tu, ni kings of color. Pink has never looked this powerful. Wamerock pink bila uoga, proving kwamba hii rangi haina jenda, ni attitude tu. From the feet to everything, wana wanasema wanasimama na mshikaji wao. Masculinity energy inajazwa kwenye soft color. Sare ya pili ni combination ya beige pamoja na rangi nyekundu na maroon. Anza na mama yake bibi harusi, mama yake Priscilla in beige and red, viatu vya maroon pamoja na pochi ya maroon. Kwenye sare hii pia kaka wa bibi harusi katokelezea, alafu pia baba wa bibi harusi naye alivaa hivi. Then tunaye wifi wa bibi harusi ambaye ndo dada yake Jux. Tazama, yani apewe tu jina la Kinigeria. Sare ya familia, tuwapigie makofi mengi familia. Wamesynchronize hizi rangi vizuri na hii mishono vizuri. These families have taste and tradition. Na kama fashion ni lugha, basi hawa wanazungumza fluently. Sare ya tatu ni Tanzanian sare ambayo ni brown pamoja na gold. Na dada wa bwana harusi Fatma alikuwa na kiwalo chake cha brown, amependeza namna hii. Then we have MC Garabi, Gara what? Then we have Uncle T. Uncle T sijui unabaki huko huko au unarudi, maana ushaanza kufanana nao. Kwenye hii brown wengine wamechanganya na pink, wengine wamechanganya na red. Na D-Voice yeye amevaa black yenye nakshi nyeupe na accessories za gold. Haya, tuende kwa mawifi warembo wa Tanzania wamevaa brown gele la gold. Tunaanza na Lavish. Hii look imetuwakilisha kuanzia makeup, mshono, kila kitu hapa ni pambe. Hii look iko ready for invitation only. Next we have Mina Ali mtangazaji amevaa brown yenye dominant ya decorations za silver. And next tunaye Nei naye akiwa amevaa suruale. Then we have Irene Paul, kwa nyuma nguo yake imekaa namna hii. Kuna ambao ni not just in-laws but ni in-glows, eh? Madesigner wao wamewafanya wakatoka pambe na pia wana mpangilio mzuri kuanzia kucha and the accessories they choose to attach in their outfits. Tukubali tu na tuseme kwamba mawifi ndani ya rich chocolate brown fabrics na gold gele, we deserve to give them their flowers. I mean, look at them. Huyu ni Yasinta mke wa Jinako. Then we also have Posh Queen. I have a problem with the fitting, but anyway, the fabric is gorgeous. Then we also have Nandy the African Princess. Amechanganya rangi mbili, lakini kilemba chake na fan yake, it's so unique.
Oh, and by the way, Malkia alikuwepo na hiko ndo kilikuwa kiwalo chake. Majirani, hii ni sare ya nne ambayo ni orange pamoja na kijani, ingawa kijani yake kwenye kitambaa ni kijani ambayo ina metallic, yani inang'aa. Ilivyokuwa packaged sasa. Just nice, ingawa sio issue sana. Hebu twende tukakichambue kitambaa. The lace ina rangi tatu ambazo zinaonekana kwa haraka. Kuna orange, kuna green na kuna brown. Na mama mkwe wetu alitokelezea kwenye huu mtoko, ina maana hii ni nguo yake ya pili. Kwenye huu mtoko alibaruza hatari kabisa. Angalia lemba limefungwa hilo. Hey. Hii lesi kwa haraka haraka kila mtu amecheza nayo tofauti. Kuna ambao wamechagua rangi ya orange kuwa sehemu ya mishono yao kwa ubunifu wa maua yenye mionekano tofauti, na wengine wamechagua kuongeza shanga kama namna hii. Rembo wameenda tofauti kwa kutumia kitambaa hichi na kuchanganya na rangi ya kijani. These queens say blend with nature, shine with culture. Eh? Yaani watu wameshine kijani tu, lesi ile ile, ila kila mtu katufokea na staili yake. Maana tumefokewa na bwana harusi, lakini huku nako tunafokewa kweli kweli, mpaka kwenye rangi za kucha mtu ana match. Eh? Shangazi huyo mnamuona. Kulikuwa pia na vigauni kama hivi. Then kuna watu waliamua kuchanganya hii lace pamoja na rangi ya yellow. Yaani hii ni confidence ya hali ya juu, lakini ukiangalia inavutia still. Majirani, hebu tupitie wale ambao wamefanya extra. Kwanza huyu hapa, this kwangu didn't make any sense, lakini this made a lot of sense. Hii extra ni extravaganza, ni extra pressure. This made a lot of sense and this, it also made sense. Ka introduce red, maroon. Extra nyingine ni hii. Hii nguo inasema we jipitishe jipitishe tu pembeni yangu, lakini hakikisha una bima, maana nikikukata I can't do anything about it. Another extra ni huyu ambaye amekuja na picha kwenye nguo yake, picha ya Jux pamoja na Priscilla. Jirani, ukija kwenye comment section unajiuliza walikuwa wanakaaje. This is how you look beautiful and the cost you pay. Leo kuna mashangazi walikuwa wanakaa tu freshi. Mfano mmoja ambao umepoa na ni mzuri umecatch my attention kutoka kwa Hilda Abasi. Sauti ya vilemba gele za Wanigeria zilikuwa high volume structure. Kila gele ina personality yake. Ukikumbuka gele ambazo sisi Watanzania tulikuwa nazo na ambazo Wanigeria wanazo, tuwajengee mnara. Wanatufunza kwenye gele, of course ni utamaduni wao. Na wanaume wao hakuachwa mbali na rangi hii ya kijani. Yaani ni watanashati haswa. You see how clean and smart they are. Jirani, hii ni nguo ya pili ya baba mkwe wetu, baba yake Priscilla alibadilisha tu white. Majirani, light pink ndo sare ya tano, ambapo sasa mama mkwe wetu ambaye ni mama yake Priscilla alibadilisha kwenye nguo yake ya tatu. Hapa yuko na mtoto wake wa kiume na yupo na marafiki zake wakiwa wamevaa hii sare ya light pink. Nyie, Nigerians don't just attend wedding, they headline them. Ona sasa kama Chioma alivyopendeza, angalia kamshono haka nikaku screenshot. Alo, haya majirani zangu, muda wa kutoa ya moyoni. Out of 10, tukutane kwenye comment section. Nigeria unawapa maksi ngapi ndani ya sare yao ya kijani? Tanzania ndani ya brown na gold unawapa maksi ngapi? Sare ya pink ya groomsmen unaipa maksi ngapi? Bridesmaid sare zao unawapa maksi ngapi? Bye.